Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anawaambia masahaba, innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu bi'ayunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha min al-mubiqati. Maziko ni ibada, kuzika wale walioondokewa, kwa lugha za visiwani waliofiliwa, kwa lugha za bara waliofiwa, kwa maana walioondokewa na ndugu yao. Kwa subira yao wanapata thawabu, kwa sababu ile ni ibada. Lakini maziko yenu Waislamu nayaendesha vipi? Badala ya kuvuna thawabu, ndugu yenu kaondoka, muvune thawabu, matokeo yake mtaondoka na makontena kwa makontena ya dhambi. Ndoa ni ibada. Baba, mama, walezi huvuna rundo la thawabu kwa kumlea mtoto wao mpaka anapata mke, kwa kumlea binti yao mpaka anapata mume. Ndoa hii ambayo inakwenda kwenu nyinyi kuivuna thawabu, munaiendesha katika mifumo gani? Ndio watu wanywe pombe? Ndio watu wacheze viduku mitaani? Hapana. Haya ni mazoea ambayo yanakwenda kuharibu jamii zetu katika mambo ya kiibada. Tuwe makini sana. Sijajua huku kupoje kule kwetu. Ukienda katika maziko ya Wakristo unawakuta wako serious na mujibu wa hizo ibada, si sala zao. Si tunaswali, hatusali, wao wanasali. Wakati mwingine tunachanganya haya maneno. Sisi tuna sadaka, hatuna sadaka. Sadaka wanazo wao, sisi tuna sadaka. Sisi tunaswali, hatusali. Sasa unawakuta kwenye hizo sala zao wako makini, hawana fujo. Hayo niliyoyasema ya kwetu bara Dar es Salaam, ya bwana harusi kumwagiwa matope matakataka na rafiki zake, huyakuti kwenye ndoa zao. Sisi tuna shida gani? Ndoa zetu hazina nidhamu, maziko yetu hayana nidhamu. I don't know huku tunapokwenda makaburini kupoje. Nenda makaburini, wallahi jambo la kiibada la dakika 15 20 mpaka dakika 40 twaondoka makaburini, kila mmoja anatia stori zake. Ya subhana, ni mazoea mabaya, hayapendezi. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, usishangae ukawakuta wasomi tunaowategemea ndio wanaongoza stori za makaburini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wa kaifa yastaqimu dhillu wal udu awaju. Ni aibu ya hadharani. Wewe twakutegemea, ndio unaanzisha siasa, unaanzisha kuzungumzia kombe la chani makaburini. Tumekuja kuzika jana, tumewakosaje wale, tumetolewa kwenye mashindano makaburini. Kwa dakika 30 ambazo tulikuwa tuna uwezo wa kusubiria tutoke makaburini tukaendelee na dunia yetu, tunashindwa subra. Zogo makaburini, utulivu hakuna makaburini. Ibra kwa maana mazingatio ya kufa na kulala pale, ndugu yetu tunamuweka na wengine tushawaweka jana, juzi na majuzi. Hakuna mlango, hakuna dirisha, hakuna feni, hakuna AC, hakuna godoro, hakuna blanket, hakuna mto, hakuna mke, na kama ni mke hakuna mume. Hatutafakari zamu yangu itakuja kuwaje. Tunaanzisha mambo ya mipira, tunaanzisha mambo ya siasa makaburini. Haya ni mazoea tunayatia katika dini, yanatuharibu na kutuvunjia heshima ya dini yetu na sisi wenyewe. Hebu tujaribu kuyavunja haya, tujaribu kuyaondosha haya, tujaribu kuwa na haya Mwenzetu wakati mwingine unakwenda katika maziara, wamezikwa watu wengi kiasi mtu juu ya mtu. Pale uliposimama yakinan umesimama juu ya mtu mwingine. Wewe wazungumzia mpira, wewe wazungumzia siasa, wewe wazungumzia biashara zako. Haya ni mazoea ambayo yanaleta hatari kubwa kwenye dini yetu, yanachafua ibada.